Wakulima kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wamepata hasara kutokana na msimu mrefu wa ukame sasa wamepata afueni baada ya upandaji wa mimea inayostahimili ukame. Mradi huu ulianzishwa na ushirikiano kati ya kaunti ya Taita Taveta na shirika la Marekani la USAID. Umeleta mabadiliko na faida kubwa kwa wakulima.
Zaidi ya wakulima 40 Taita Taveta wamepata mafunzo ya kupanda mimea inayostahimili ukame. Baadhi ya mimea wanayopanda sasa ni mawele, pojo, njugu na mbaazi. Mimea hiyo sasa inauzwa katika kaunti ya Taita Taveta ambayo ni baadhi ya kaunti zinazokumbwa na ukame zaidi nchini.
Through discussion with the farmers where we are under irrigation, the fact that under irrigation, these farmers, the expenses that they can put in, inputs together with irrigation cultivation up to harvesting at about 20,000, and a farmer can harvest and sell groundnuts an acre, a kilo right now is going for 87 shillings, 85 plus an additional bonus of 2 shillings, so 87. And when you work out that the gross margin for the farmer at the end of the day, what he gets is about 80,000 shillings per acre. A farmer growing, therefore, 5 acres will have 400,000 shillings without even sweating, because the inputs for groundnuts are very low. We've sent soil testings for our farms around, and this county has been very lucky because in terms of the requirements for growing groundnuts, there is very low aflatoxin in our soils.
Akizungumza alipozuru kata ya Chala kaunti ya Taveta kuangalia maendeleo ya mradi huo, mkuu wa kamati la ukulima wa kaunti hiyo Davis Mwangoma amesema kwamba mabadiliko hayo yataboresha kiwango cha maisha ya wakazi wa kaunti ya Taveta.
Been able to put farmers together, aggregate farmers together, and now we have our own Taita Taveta Nafaka Growers Cooperative Society that is now registered as a cooperative society to help us in aggregating the farmers. The main aim of this project was, one, to establish a proper seed system in the county, again to ensure the citizens have adequate nutrition, which we have worked over the last 3 years.
Aidha, Mwangoma amesema kwamba kupitia vyama vya ushirika wakulima wamepata mikataba na makampuni tajika, na mwelekeo huu utapelekea kaunti ya Taveta kujitosheleza bila ya kutegemea kaunti zingine.
Also try and achieve the same. Today, I can proudly say, apart from formation of the Tanafaka organization, we have established a proper seed system, and we have 42, we have contracted 42 farmers to grow seed, to plant and grow seed for the farmers around the county. Each farmer will produce 1 acre, 1 acre to 10 acres of seed of the drought-tolerant crops, which I had already mentioned, so that we can have a sufficiency in terms of supply of seeds.
Nancy Nelima, Look Up TV.
Naam, taarifa hii.